Yeah. Okay, it's weekend. Mina cut down the showtime na DJ. Mina some fresh, fresh to be your I say ziggity basi yo, ziggity masi yo, fresh spot kismati yo, wicked party yo. Misela na begla hela, so na mbwela mbwela, hallelujah, umenibeba haikatai. Yo, I say tricks, bad girl, lifestyle replay back dope, yeah. Back beat la moto kama na fly kick, yeah. It's weekend, weekend, weekend. It's weekend, weekend, weekend. It's weekend, weekend. Party like it's weekend. Yeah. Neza smoke, neza take a sip, yeah, captain up and down.
Tuko maeneo ya Assassination Records na leo tutakuwa tunapiga interview na one of the female artists anayefanya poa zaidi kwenye mziki wa hip hop, wanamuita Trix, you already know, right? Kwa hiyo kikubwa zaidi cha kufanya, bonyeza alama subscribe hapo chini au bonyeza alama notification button ili kila video pendwa itakuwa inapanda katika channel yako bora kabisa ya Star Extension Media Pro, basi itakuwa ipiti mbali na wewe. You already know, right? Kwa kikubwa zaidi, stick with us, don't go nowhere. As I told you before kwamba leo niko maeneo ya Assassination. Leo nitapiga story na one of the female artist anayefanya poa zaidi, wanamuita Trix na anafanya mziki wa hip hop. Hiyo mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari. Tumekuta katika session kama hivi, uko unaendelea studio session na una ngoma zako zinaendelea kuwa zinafanya poa. Hapa Assassination kuna lot of producer wanaofanya poa, kuna producer Moto, kuna producer Maneshi. Ni producer gani ambaye wewe ukiona ukifanya mziki mna cop zaidi? Ukiachana kwamba yani sio kwamba labda mmoja anakuwa juu zaidi au mwingine anakuwa chini zaidi, lakini ambaye unahisi kwamba ukifanya naye mziki mnaweza mkawa mna cop zaidi katika maproducer wawili.
Maproducer zangu mimi na cope nao wote kwa sababu na ngoma zangu kali kupitia wao tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi na wao tuna cope vizuri na hivyo yani tuna cope na wote.
Juzi kati kabla mwaka hujaisha na tunaingia 2020, kuna ngoma ulikuwa umerelease na ulikuwa unaifanyia media tour. Na imefanya poa. Imefanya poa sana. Tunachotaka kujua kwamba ukifanya ngoma zako nyingi sana unafanya hapa Assassination, lakini tunaona unasafiri na vitu kama hivyo, ngoma zinakuwa zinaenda zinafanyika Arusha. What's popping? Kwa nini Arusha na Soul Da?
Yani unaongelea kwenye upande wa ngoma zangu unavyotoa?
Naongelea kwa upande wa videos.
Okay. Arusha ni mahali ambapo nimekuwa, nimezaliwa, kwa hiyo kuna mahali, yani kuna sehemu nyingi mimi nazitambua. Apart from musician au hip hop singer au dance hall, hizi ngoma zangu nazoimba, pia sometimes na direct, I can direct kwamba naona video yangu, yani naweza nikatoa idea katika kuboresha video zangu. So Arusha ni sehemu ambayo kidogo najua sehemu nyingi, na licha ya kujua sehemu nyingi, ni sehemu ambayo pia kuna watu ambao walikuwa wananisupport ambao nimeanza kuimba kule. Kwa hiyo they support me pia, studio yangu pia inanisupport, lakini the main objective ni kwamba ni mahali ambapo ni chimbuko langu. So many place napajua, najua I know how to create the video iwe nzuri. Ni sehemu ambayo nakuwa comfortable kwenye video.
Kwa mtu ambaye anakucheck saizi kupitia Star Extension Media Pro na hajajua background yako, hajajua muziki wako, the way ulivyoanza hustling zako mpaka ulivyokuja Dar es Salaam, mpaka watu wakapata platform ya kuwa unafanya studios kama hivi, wanataka kujua, unaweza kueleza kwa kiufupi zaidi?
Kwa ufupi ni kwamba I'm Trix, ni msanii wa kike ambaye amejikita kwenye music, especially hip hop, dancing halls, and chimbuko langu mimi ni Arusha kama nilivyosema earlier. So kuhusu mziki nafurahi sana kwa sababu nimekuwa nikifanya vizuri. Nimetoka Arusha, nimekuja huku nasoma chuo kikuu, then nikapata support kupitia Assassination. Pia studio nyingine nyingi zinaniita, sometimes nafanya, lakini mama au baba aliyenilea mimi ni Assassination, iliyogundua na kitu gani, ninafanya nini, au kuna kitu gani ndani ya huyu dada. So that's the way I started to hustle my music. Nilianza pia kuimba kwenye project ndogo ndogo kwenye clubs Arusha na nini. So Arusha wananijua sana, Trix Tonic wanajua kazi zangu, interview redioni na wapi. Kwa hiyo nimeleta mziki wangu Dar es Salaam kwa sababu huku ndo kuna soko la mziki. And ukifanya huku pia people they can know you, kuna medias nyingi. Kwa Arusha kidogo kwa hilo sio sana.
So nimekuja huku, studio yangu imenipokea. I hope kwamba soon nitakuwa very wide.
Labda Assassination nao wana play part gani kukuhamasisha kwenye swala la shule na swala la muziki?
Changamoto ni nyingi kama binadamu, lakini I have to overcome it kwa sababu niko na shule, niko na muziki, na manage muda wangu kwa sababu mi ni mtu mzima sasa hivi. So najua kabisa huu ni muda nitakuwa kwenye vipindi vya darasani, lakini later on itabidi nije studio. Kwa hiyo muda wangu mwingi nacheza studio class, studio class, labda na nyumbani.
How do you balance hapo time? Kwa sababu utatakiwa balance kuwepo shuleni, kuwepo kwenye mziki, masomo yaende, uweze kufanya vizuri, wazazi nao waone kwamba they send you to school, kwamba uweze kuachieve kitu fulani. Hapo una balance vipi?
Okay, the good thing about me ni kwamba nachokisomea kwanza ni manager mimi, management. Ni jinsi ya kuorganize muda wako kwenye kila jambo unalolifanya. So according to mimi, vipindi ni asubuhi saa 1 labda mpaka saa 6 mpaka saa 8. Kwa hiyo muda wangu mimi hapo wa studio obvious utakuwa usiku na kesha sana yani. Nawe sana.
Kusoma unakesha sana.
Hapana, sasa kwenye kusoma kidogo nakuwa makini kwa sababu nikiwa naingia darasani namsikiliza mwalimu inakuwa rahisi mimi kuja nikiwa napitia kidogo naelewa vizuri kuliko nikiwa siingii kabisa. Kwa hiyo na manage kusoma na kuwa makini darasani, studio usiku kama kawa yani na kesha, lakini sio kama nakesha na vitabu, no. No, no.
Okay, tuache hilo hapo. Tunakuja kuzungumzia kwenye mziki, tunataka tuzungumzie mziki wako kiundani zaidi. Unajua mziki wa hip hop right now, kwa mziki wa hip hop umekuwa mgumu kidogo kwenye industry, lazima ufanye commercial ili uweze kusogea. Na tukiongelea mziki wa hip hop inaonekana yani kwa wanawake imekuwa ni wachache sana. Wewe unawezaje kuliachieve hili, yani kusimamisha platform yako watu waweze kukuona?
Okay. Kama msanii kwanza nimeangalia katika soko letu la hip hop especially kwenye upande wa wanawake kwamba ni vitu gani vina miss. Kwa hiyo nimejaribu ku come up with new idea. That means hip hop kama hip hop, I can do hip hop, that the real hip hop ngumu. I can do the commercial hip hop and also I can do maybe let's say hizi R&Bs, lakini in which way? Kwa kuwa very competent, yani nakuwa makini na nachokifanya, kwa sababu najua tu we all know kwamba labda Sister P alikuwa anafanyaga ile hip hop ngumu, yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo that means nimejiweka kwenye platform ya kwamba you can, ndani ya Trix unapata vitu vitatu au na zaidi, kwamba you can get real hip hop, you can get commercial hip hop, you can get dancing halls, R&B and all that. So that means nimekuja na hiyo ili kubadilisha kidogo kwa upande wa sisi wasichana. Tunajua kabisa labda mtu fulani anafanya tu dance hall, mtu fulani anafanya hip hop lakini sio ngumu, mwingine anafanya labda local hip hop tu. Kwa hiyo nimejaribu kuja na vitu vingi ndani yangu, at least watakaopenda hip hop ngumu watanipata kwangu, watakaopenda commercial hip hop watapata, R&B watapata, everything. So that it's
Okay, wanawake wengi wanafanya mziki, si ndio? Na tunaonekana katika Tanzania wanamuziki wengi wa kike wanaofanya wanatokea Arusha. Ukiambiwa kwamba let's stick to the point, wewe ukitaka kuzungumzia mziki wako na tukitaka tuzungumzie mziki wa msanii anayetoka Arusha, tukimzungumzia Rosa Ree, wewe una jambo gani la kuzungumzia?
Okay. Labda cha kwanza naweza nikazungumzia labda we are blessed Arusha. Hicho ni cha kwanza, kwa sababu kama unapata watu fulani ambao wanafanya vizuri kwenye mziki sehemu hiyo hiyo, that means kuna kitu, labda kuna chimbuko pale au kuna, yeah, something that way. So nikizungumzia swala zima la mziki, especially wadada wanaofanya mziki kutoka Arusha, yani that means wanajua, si ndio? Ni kutokana na ile hali ya kwamba mfano kama hip hop chimbuko lake ni Arusha. Kwa hiyo kuna misingi ambayo unakuwa mtu unayo au umeipata. Ndio maana unakuta sasa mtu anakuwa very competent au anakuwa anafanya good music kutokana na kwamba chimbuko lake likoje.
Mtu leo akikwambia kwamba yani flow yako unavyo flow na nini, labda umekuja Yani una imitate au unakuja kufanya backup ya kuonesha kwamba unakuwa kama mtu fulani. Wewe unaweza kumwambia nini mtu kuhusu hili?
Napenda kumwambia kwamba asinukuu maisha. Yani like nasema hivyo kwa nini? Siwezi kukaa booth nikajaribu kufanya kitu kizuri, mtu ukaja ukasema anafanana na mtu fulani. Kweli unaweza ukakaa ukaiga kweli mtu anafanya kitu gani? Hapana. Sema lakini kitu ambacho nataka niwaeke aware watu mbalimbali. Huwezi kusema Harmonize anamuiga Diamond. We can't say that. That is the way mziki wao uko kwenye chain moja. Yaani mziki wao ni mmoja. Ndio maana unakuta kama mtu fulani labda anafanana na mtu fulani kwenye kuimba. Na si tunakosea pale tunaposema mtu fulani anamkopi mtu fulani. Hapana. Sidhani kama kuna mtu unaweza ukakaa ukawa na copy the same thing always. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwe tu makini kwamba tunakuwa kwenye same chain au tunakuwa tunafanya kitu kizuri kwa pamoja in a different way. Hauwezi kusema Trix anafanana labda na Chemical kabisa. Hauwezi kusema Trix anafanana na Rosa Ree kabisa, hapana. Lazima there is a difference. Labda kama good music yangu ni mzuri kama wa Rosa Ree, au Rosa Ree muziki wake pia ni mzuri kama wa Chemical. That we can say that kwa sababu muziki ni kitu ambacho kiko kwenye mzunguko. You know? So hawezi kusema kwamba muziki wangu ni kama wa mtu mwingine. Hata ukikaa ukisikiliza vizuri lazima kuna difference. Cha msingi mpende kupokea watu wapya, mpende kupokea good vibe, mpende kupokea new ideas, mtakuwa mnasogeza muziki mbali. Lakini mkikeep saying kwamba mtu fulani anafanya kama fulani, mnakuwa mnakosea, mnadidimiza muziki and all that.
Mwaka 2019 zimefanya poa. Tuna expect nini mwaka 2020 ndo January?
Yeah. Na ngoma mpya inaitwa Tingalingaling, it's a kind of dancing hall, sababu nilianza na Wakwapi. It seems like Wakwapi iko kama trap fulani, lakini I just want you guys muone I have different kind of styles. Kwa hiyo nakuja na hiyo dancing hall. After that kuna real hip hop, after that kuna R&B. Yani you'll find everything kupitia Trix. Ndio maana yani huu mwaka utakuwa mzuri sana na wa mafanikio yangu kwenye swala la muziki. Na stay tuned. Yeah, that's all.
Lagos, umetuambia kwamba tunategemea kwamba good things, good vibes mwaka 2020. Kwa sababu ni exclusive, unaweza kutupigia kapela kidogo pale.
Kuhusu hiyo.
Tingalingaling.
Okay. Washikaji mko wapi? Sisi tumekanga Masaki. Tunawasha kwa wakati. Tuko na vibe na malight na malight, yeah. This is time. Niggas wanna check check na police time. This, yeah, inatosha.
Kwa hiyo kikubwa zaidi nilikuwa ni Justin J hapa hapa Star Extension Media Pro. Kikubwa zaidi cha kufanya, bonyeza alama subscribe hapo chini au bonyeza alama notification button ili kila video pendwa kabisa utakuwa unapanda katika channel yako bora kabisa, basi itakuwa ipiti mbali na wewe. We out here.